Kijana, anza.
Habari za jioni hii ndugu wa Tanzania. Niliyeko mbele yenu ni kijana wa Kitanzania na nimekuja na mada ambazo za kiukombozi kwa taifa langu. Cha kwanza nitaenda kuongelea mambo matatu, lakini la kwanza la muhimu zaidi ni kuhusiana na nchi yangu. Nchi yangu ni Tanzania na mimi ni Mtanzania, naipenda Tanzania. Hivyo basi, cha kwanza tukiongelea juu ya watu waliotokea kutangaza nia na kutangaza fursa kutaka kuwa marais, I mean viongozi wa nchi hii. Wa kwanza akiwa ni Edward Lowassa. Ningependa kwa leo niongelee yeye. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wameleta mabadiliko na maendeleo na mtazamo mpya kwa vijana. Hivyo basi, na washauri ndugu wa Tanzania, tujitokeze kwa kishindo katika kumpa kura Mheshimiwa Lowassa, kwa sababu nahisi ndiye ambaye ataleta maendeleo katika taifa letu. La sivyo, tukijikanyaga na kuchukua wale watu wenye porojo nyingi midomoni kuliko utekelezaji, tutaishia pabaya. Lazima tuwe na mtazamo mpya, tufikirie vizuri, sio tunagombania vyama ambavyo vya vurugu, violence. Wewe na akili zako unaishabikia Chadema. Chadema maana yake nini? Chadema haina kitu katika dunia ya saizi zaidi ya fujo na migomo. Ingawa vijana wanaikubali, na mimi ni kijana mwenzenu, lakini mimi nakwambia mmepotoka. Umeona? Kijana wa kisasa lazima ujielewe, uwe na fikira nzuri na mtazamo mzuri juu ya nchi yako. Usidanganyike kwa vitu vidogo. Rushwa. Mwanangu, mbona? Okay. Usidanganyike kwa vitu vidogo kama hivyo, kwa kuona eti Slaa akasema nini, watu wanaiponda serikali ya CCM haina hiki nafanya kile, lakini mimi nakwambia naishi wewe hapa Tanzania kwa sababu CCM ina support kitu kikubwa sana. Imekuletea hospitali inatosha. Unataka mambo gani makubwa ambayo unayataka? Kwamba wewe wanakupa hela mkononi hivi, shika kale lunch, shika kale dina? Hapana, hela inatafutwa kwa staili zozote zile. Hata Slaa akiwa madarakani, sijui Mbowe akiwa madarakani, sijui nani Zitto akiwa madarakani, bado hela utaitafuta kwa jasho lako. Kwa ndugu Mtanzania, usije ukajidanganya hata siku moja kwamba ukimpa uongozi huo kiongozi wako wa Chadema utaharibu nchi. Typically utaharibu nchi. Cha msingi tumpe kiongozi mwenye smart look ya uongozi, sio mwenye porojo nyingi mdomoni na fujo kichwani. Fikiria vizuri katika hili. Kwa ndugu Mtanzania, nakukaribisha sana katika uchaguzi utakaokuja, na wewe kama mtu ambaye utahitajika kuchagua, basi jaribu kwa heshima zako na hisia zako na busara zako, tumia kura yako vizuri. Usitumie kura yako katika kumchagua mtu ambaye hana maendeleo, hana mawazo mazuri na nchi yako. Na kushauri jaribu kumchagua, sio ujaribu, hiyo ndio fursa ambayo unayo wewe, umeona, katika kuleta mabadiliko katika nchi yako kwa kumchagua Lowassa na si kiongozi mwingine yoyote. Hebu tuandamane wote kwa uzuri, tumchague yeye. Zile tuhuma za nyuma achana nazo. Mtu anajifunza kutokana na makosa. Je, yule ambaye hajawahi kufisadi, si ndo atatamani afisadi? Umeelewa? Just kuwa critical thinker. Namaanisha naongea na Mtanzania ambaye anajielewa. Kwa kuwa critical thinker. Umenielewa? Kama haujanielewa basi jaribu kunitafuta hata physically, nitakuelewesha, kwa sababu mimi na mtazamo mpya juu ya nchi yangu, na hapo mbeleni na malengo makubwa kuiongoza nchi yangu. Are we together? Okay, asante sana. This is Ibra from Sokoine University, first year, the Science and Technology. Thank you. Good night.
Bonyeza hapo start. Hapo kwenye uchekundu. Hapo chini bonyeza hapo.